Tuweze kujua kwamba katika hiyo miradi sita, mitatu imejikita kwenye sekta ya sukari na miwa, kwa maana kwamba kiwanda cha sukari lakini kinakuwa na outgrower program ambayo inazalisha miwa kwa ajili ya kuweza kufidi kwenye hicho kiwanda. Kwa hivyo ni vitatu ambavyo tutakuja kuviangalia, lakini tutambue kwamba katika hiyo kuwa na mwamko mzuri namna hiyo, 50% kuwa ni viwanda vya miwa vya sukari, inamaanisha kwamba tunakwenda sawa sawa na mipango ya serikali inavyokwenda. Maana na sisi pia TIC, Mheshimiwa Waziri, tumejielekeza kwenye kuleta wawekezaji wengi kwenye sukari na kwenye mafuta ya kula na vile vile kwenye pharmaceuticals sector ya kutengeneza madawa, ambapo ndio tumejielekeza sana kutafuta wawekezaji wa namna hiyo ili kuweza kuokoa pesa ya kigeni nyingi ambayo tunaitumia kuagiza bidhaa hizi kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo ni dalili nzuri sana kwamba kama mipango ya wawekezaji hii imeonekana kwamba wameona kuna fursa, na miradi hiyo mitatu imetupa tija sana kwamba kweli tunakwenda vizuri.
Napenda kuwashukuru sana TIC kwa maandalizi mazuri ya zoezi hili ambalo lilikuwa linahitaji maandalizi mazito kwa sababu ya umuhimu wake wa kufanikisha hili tunaloenda kuliweka kwa maana ya kutia saini kwenye wawekezaji hawa mahiri ambao kwa kweli tunapenda na tutataka waendelee wengi zaidi ili tuweze kufikia hatima ya nia yetu ya kuwa na nchi yenye uchumi wa viwanda. Lakini pia kwa wawekezaji wetu ambao kwa kweli mmeweza kufika hapa ili kukamilisha zoezi hili la utiaji saini mkataba ya utekelezaji, mimi kwa niaba ya waziri niwashukuru sana kwa kweli. Na mimi nawashukuru pia kwa kuitikia wito huu wa haraka. Hii inaonyesha jinsi ambavyo mko tayari kutekeleza azima ya serikali ya awamu ya sita ambayo rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan alisema wazi wazi kwamba anataka sekta binafsi ndio ziwe sekta kiongozi. Alisema muwe kwenye driving seat kuendesha au kuhakikisha tunafikia hatima ya uchumi wa viwanda katika nchi yetu. Hafla hii ni muhimu sana kwa nchi yetu kwani inaashiria dhamira ya juu ya serikali katika kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara na kuhakikisha kuwa utekelezaji wa miradi mikubwa haukwami, kwa sababu imedhamiria kushirikiana na wawekezaji kwa kutoa msukumo katika upatikanaji wa vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi ambavyo Kamati ya Kitaifa ya Uwekezaji kama alivyosema mkurugenzi NISC inavipitisha baada ya kuvichakata na kuchambua kwa umakini kwa miradi ambayo inastahili, ambayo hakika kamati hiyo ina wataalamu ambayo kama alivyosema iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hadi kufikia zoezi la utiaji saini leo hii, kamati ya NISC ilipokea maombi zaidi ya 8 kwa ajili ya kupitishwa kwenye mchakato wa kupata hadhi ya uwekezaji wa kimkakati au maalum na mahiri. Na baada ya mchakato huo NISC ilipitisha miradi hii 6 ambayo leo tutaona wanatia saini hapa na kuweza kuipatia hadhi ya uwekezaji wa kimkakati na mahiri, ambayo kama alivyotaja mkurugenzi wetu wa kituo cha uwekezaji, kwanza ni Intracom Limited kwa ajili ya uwekezaji katika uzalishaji wa mbolea, lakini Bagamoyo Sugar ambao wanaenda kuzalisha miwa, kulima miwa lakini kuzalisha sukari, Kagera Sugar ambao wanaendelea kuongeza sasa katika kilimo cha miwa lakini pia uzalishaji wa sukari, Mtibwa Sugar kadhalika ambao nao wanaendelea kulima zaidi miwa lakini kuongeza uzalishaji wa sukari, North Gypsum Limited ambao wenyewe wanazalisha gypsum na gypsum powder kwa ajili pia ya maendeleo ya sekta ya viwanda, na mwisho ni Taifa Gesi ambao wanachakata na kusindika gesi. Miradi hii sita kwa pamoja inatarajiwa kama nilivyosema kuwekeza kiasi cha dola milioni 1.1 za Kimarekani ambazo zitazalisha ajira kama nilivyosema zaidi ya 28,710 na kuokoa fedha za kigeni ambazo ungetumia kuagiza bidhaa hizo, hasa kubwa sana katika bidhaa hizi muhimu Muhimu, tunaposema muhimu ni zile ambazo tunatumia kila siku. Kwanza ni hii ya sukari, lakini pia kama alivyosema mkurugenzi, tunaendelea pia kuhakikisha mkakati huo unaendelea hata kwenye bidhaa nyingine ikiwemo kwenye mafuta ya kula ambayo kwa kweli ni bidhaa ambazo zinagusa maisha ya Mtanzania kila siku. Kwa hiyo tusingependa kuona tunaendelea kupoteza fedha za kigeni, lakini pia kupoteza ajira, lakini zaidi kuto kutumia rasilimali tulizonazo nchini. Na nyinyi mnajua tunasema kila siku kwamba Afrika ni tajiri, Tanzania ni matajiri, lakini tumatajiri kwa rasilimali asilia ambazo hazijaongezwa au hazijachakatwa. Sasa utajiri huu ili uweze kuwa na faida lazima tuongeze thamani, tuzalishe bidhaa. Ndio hili ambalo tunalifanya leo kwamba pamoja na ardhi nzuri, pamoja na uwezo tulionao, kama tuweze kujitosheleza kwa bidhaa zinazotokana na rasilimali tulizonazo, basi maanake tutaendelea kuwa nchi tegemezi ambayo mwisho wa siku tutaendelea kuitwa nchi maskini. Na hili sisi kama serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan nadhani tumeamua sasa kwamba tushirikishe sekta binafsi kwa upekee wake, kwamba sasa tuwape vipaumbele. Kama ni vivutio tuseme, kama ni shida gani, kuna wapi kuna tatizo, tunaomba sekta binafsi mtuambie, ili sisi tuhakikishe tunatimiza azma ya kujitegemea, lakini kuendeleza nchi yetu. Nitoe wito kwa taasisi mbalimbali ambazo zinatoa huduma kwa wawekezaji, ikiwemo kuanzia TIC, kuweza kushirikiana kwa karibu zaidi kwanza na kituo chetu cha uwekezaji Tanzania, ili tuweze kuondoa usumbufu ambao wawekezaji wanaupata, ili tuweze kuwahudumia kwa umakini zaidi, lakini pia kwa uharaka. Hii itawezesha sasa miradi yetu inayowekezwa na wawekezaji hawa, ambayo mojawapo ni hii tunayotia saini leo kwa ajili ya mikataba ya utekelezaji isikwame, ili pia ilete tija iliyokusudiwa kwa nchi yetu.